Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana kile ambacho kinachoendelea leo hii. Hatimaye mbivu na mbichi kwenda kujulikana leo hii katika sakata la dabi ya Kariakoo ambayo ilipaswa ifanyike Machi 8, 2025, lakini dabi hiyo ikaota mbawa kwa kile kilichodaiwa kwamba mabodigadi ama mabaunsa wa Young Africans kuzuia basi la Simba ambalo wenyewe wamethibitisha kwamba lilikuwa lina wazee na mbuzi. Sio kauli yangu, ni kauli ambayo imetolewa na Ahmed Ally, afisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa leo hii kuna kikao ambacho kinachozungumzwa, kikao kinachokutanisha hapa nazungumzia waziri mwenye zamana Profesa Palamagamba Kabudi akiwa pamoja na viongozi wa pande zote mbili. Hapa nazungumzia upande wa Simba Sport Club na upande wa Young Africans. Pia watakuwepo bodi ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara TPBLP. Hapa pia wanazungumzia watakuwepo si wengine bali ni TFF kwa hiki ambacho kinachoendelea. Sasa mimi nimekusogezea yale ambayo yameweza kujili huko katika kile ambacho kinatokea kwenye kikao hicho ambacho leo hii kimefanyika pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo kikao hicho kikiweza kujadiliwa kuhusiana na dabi ya Kariakoo. Si mengine ni kuhusiana na msimamo wa Young Africans kwamba hawachezi dabi ya Kariakoo mpaka kile ambacho wanachokitaka kiweze kufanyika. Sasa kikifanyika, je, watakubali kucheza ama watakubali kuendelea kupokea zile alama tatu zao ambazo wanazihitaji na magoli yao matatu? Mimi nimekusogezea hilo, ila kabla tujaendelea kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika channel ya Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa kama usipitwe na taarifa zetu ni kufanya tu kwa kusubscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele ili kuwa na mwendelezo wa kupata taarifa zetu kwa wakati bila kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Karibu kwa mara nyingine tena, hapa ni Winner Media. Bana, kikao nimekwambia kwamba kikao ambacho kilipaswa kifanyike leo hii ambacho kinakwenda kuwakutanisha wadau wote wawili. Hapa nazungumzia Simba na Yanga kuhusiana kile ambacho kinachoendelea kwenye kikao hicho. Sasa wakati kikao hicho kikiwa kinaendelea, kuna taarifa ambayo imeweza kutolewa hapa sasa hivi kupitia akaunti ya hapa nazungumzia simu nyingine bali ni David Kampista akizungumza kile ambacho amekiandika Zaka za Kazi. Huyu ni afisa habari wa klabu ya Azam FC, yeye akiweka bayana kuhusiana na kikao hicho ambacho kinachoelezewa kuhusiana na dabi ya Kariakoo. Zaka za Kazi anasema ya kwamba mechi itachezwa na mtangazaji atakuwa ni Baraka Mpenja. Unaona bana, maelezo yake yanaeleza kwamba pengine kwenye kile kikao ambacho leo hii wameitwa Young Africans pamoja na Simba Sport Club, maazimio ni kuhusiana na kile ambacho amekiandika hapa, ambapo tuishi na hii ambacho amekisema Zaka za Kazi. Anasema ya kwamba sinema zao zitakapofika mwisho watashikana mikono, alafu wataingia uwanjani kucheza mechi yao, na mtangazaji wao atakuwa mcheza sinema mwenzao ambao ni Popo Boy aka Baraka Mpenja. Wale wanaopigiwa kelele za kujiuzulu sasa siku hiyo watakuwa wakishuhudia kwa kicheko cha bashasha pembeni yao. Kimbembe kitakuwa kwa wale wanaokomaza mafuvu sasa kupiga kelele za anza kanuni, watabaki nyuma kule wakishangaa nini kinaendelea. Sinema zao hakika ni za kwao. Unaona bana, akiandika Zaka za Kazi kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea kwamba mechi itachezwa na mtangazaji atakuwa ni Baraka Mpenja kwa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa uko katika yale ambayo yanakwenda kujadiliwa. Pengine inaweza ikawa ni majibu ya kicho kikao, tusubiri. Ila amezungumza engineer hapa, anazungumzia rais wa klabu ya soka ya Young Africans, ambapo amesema ya kwamba wakati alipokuwa akiingia kwenye kikao hicho ameweza kufunguka na kusema ya kwamba tumeitikia wito wa waziri.
Tutazungumza baada ya kikao. Unaona bana, kusema ya kwamba amefika kwenye kikao na ameonekana akiingia kwenye kikao na kuzungumza ya kwamba wacha waingie kwenye kikao, wakitoka watazungumza yale yanayojadiliwa kwenye hicho kikao. Kama kuna muafaka utafikiwa basi tutakwenda kujua. Lakini unaambiwa Engineer Hersi anakuwa mfano kwenye hili la TFF. Mgogoro wa mechi ya mzunguko wa pili baina ya Yanga na Simba ulioibuka baada ya bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB kuahirisha mechi kinyume cha kanuni umeweka hadharani udhaifu mwingi kuhusu uendeshaji wa mashindano haya, usimamizi na ufanyaji wa uamuzi. Umeonyesha jinsi baadhi ya viongozi wa TPLB walivyolimbikiziwa madaraka, ukiukaji wa kanuni wakati wa kufanya uamuzi, upendeleo wa wazi kwa klabu za Simba na Yanga na ukosefu wa mfumo mzuri wa kufanya uamuzi endapo kutakuwa na dosari. Lakini kilicho kikuu kati ya yote hayo na TPLB kutokuwa na chombo cha kusimamia na ambacho bodi hiyo itawajibika. Na mgogoro huu umeonyesha kuwa TPLB ni kamati tu ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF na si chombo huru kinachomilikiwa na kuwajibika kwa klabu kama ilivyokuwa kwa malengo ya kuanzishwa kwake. Ndiyo maana klabu kama Yanga inaweza kuandika barua kulalamika kuwa haina imani na mwenyekiti wa TPLB Steven Mguto pamoja na ofisa mtendaji mkuu CEO Almas Kasongo, kwa kuwa wawili hao hawawajibiki kwa klabu zinazounda TPLB bali kwa TFF kwa hoja kwamba ndio yenye mpira. Wakati klabu duniani zikimiliki ligi zao na hata kuunda umoja wa klabu ili uwe na nguvu dhidi ya uamuzi unaofanywa na vyombo vinavyosimamia mpira, huku klabu zimelala na zinaamini kuwa haziwezi kuwa na nguvu dhidi ya TFF. Lakini rais wa shirikisho la soka Afrika CAF Patrice Motsepe ameanza kuzifungua macho klabu za Afrika. Motsepe ambaye anaimiliki klabu ya Mamelodi Sundowns anajua machungu ya kuendesha klabu na anajua jinsi ambavyo maamuzi ya vyama na mashirikisho yanavyoumiza klabu. Kwa kujua hilo, Motsepe na kamati yake ya utendaji wakaamua kuanzisha chama cha klabu za soka Afrika, yani ACA, ambacho rais wake ni wa kwanza amekuwa rais wa Yanga Hersi Saidi. Kwa kuwa rais wa ACA ambayo ni CAA Hersi sasa anaingia kwenye vikao vya kamati ya utendaji ya CAF ambako kazi yake kuu itakuwa ni kuangalia maslahi ya klabu wakati wa kufanya uamuzi kama kuanzisha mashindano mapya, kuunda kanuni za mashindano na mambo mengine kuhusu wachezaji. Hii imetolewa na Mwanaspoti wakiweza kuzungumzia kile ambacho kinaendelea kwa sasa kuhusiana na kile ambacho kinaelezwa kwamba pengine utakwenda kujua kuhusiana na muafaka wa dabi ya Simba na Yanga kwa kile ambacho kinachoendelea uko kutoka katika uwanja wa Mkapa ambapo ukiweza kuzungumzia hapa nazungumzia yale ambayo yanayoendelea katika shauri hilo. Kila mmoja amekuwa akitafuta haki itendeke katika hili na upande zote mbili zimeweza kuwasili kama nilivyokuambia. Kwa hiyo tusubiri maamuzi yatakuwa ni yapi ama pendekezo litakuwa ni lipi kati ya Young Africans pamoja na zungumzia na wa Simba Sport Club katika hili la dabi ya Kariakoo. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment kuhusiana.